Serikali inajinadi kujenga njia nne za mji wa Bukoba kutoka Rwamishenye kuja Hamugembe. Leo ninavyozungumza, wananchi waliopisha maeneo kwa ajili ya kupanua barabara hizo hawajalipwa fidia, na wakati sheria ya nchi inaitaka serikali kabla ya kuendeleza mradi wowote na kuchukua ardhi ya Watanzania lazima kwanza wafanye compensation.
90% ya gharama za ujenzi wa barabara katika nchi hii au miradi ya barabara katika nchi yetu, 90% wanapewa wageni. Sio kwamba Watanzania wenye makampuni ya ujenzi hawapo. Ukinyanyua kampuni ya kijana wa Kihaya, fedha inakuja Bukoba, watoto wanasoma, mababu mashangazi wananeemeka. Uongo?